Anauliza ati ilikuwa imetimia, yeye anaonaje? Sio kuna mada nyingine hata tukisema unaona uko na freedom of exposing. Alafu unauliza tulikuwa tumetimia kutumia. Ameona county government vile zinafanya kazi pale ni mahali kidogo tu, anaona tu devolution vile inafanya kazi. Anaona vile kazi inaendelea kufanya, anasema hii katiba tukiwa tumeidhini. Alikuwa anataka katiba gani yeye? Atuletee tutupoteze, tutupe hii, alafu tulete hii nyingine. Mheshimiwa, hii katiba iko sawa kabisa. Isipokuwa ambaye amekalia mamlaka ndiye atumii katiba. Ameingia juu ya magari yeye kusema nimeleta bilioni 4 Nairobi. Sasa na katiba inasema vizuri devolution Nairobi, pesa vile inashuka kwa governor. Yeye anasema nimewaletea watu wa Korogocho bilioni bilioni, na ukiangalia bilioni hakuna. Yeye ni kuzungumza juu ya gari kama vile amesema jana na leo amerudi State House. Atumii constitution vile ina direct kwamba saizi tuko katika county government. Yeye kama rais anasaini pesa ambayo inatoka kule kuja kwa county government ifanye kazi. Tena ameanza kuchukua county amezipeleka State House, anataka control governor Sakaja Nairobi kama remote. Na constitution isemi hivyo, Mheshimiwa Spika. So katiba iko sawa kabisa. Yule ambaye anachaguliwa anaweka kwa kiti ndiye ako na shida, Mheshimiwa Spika. So nimetoka hapo, Mheshimiwa Spika, kwamba na hiyo kwamba tutakapochagua Dr. Fred Okengo Matiang'i utaona vile sheria inatumia kazi, na wale wengine wanalala hapa siku hiyo ndio watajua vile katiba inafanya kazi, Mheshimiwa Spika. Namba ya pili, Mheshimiwa Spika, ni mambo ya Makadara. Mheshimiwa ametoka kwa floor, yeye totally hapendi governor. Totally kabisa yeye ako na shida na governor. Serikali kuu ilishindwa kulipa madaktari. Kwamba daktari anafaa alipwe shilingi 400,000, serikali ikashindwa kuwalipa kabisa. Wakasema wakaenda wakaweka agreement kwamba daktari anaweza kuwa usiku masaa 4 katika hospitali ya serikali, lakini masaa mengine atafuta hii pesa nyingine anataka. Tukienda hospitali kama Makadara, uko na pesa unaitishwa kwamba hii ni ya booking kumuona daktari. Daktari ya kwanza pale umbooking ndio muone. Hata ukienda hospitali ya private, hata ukienda hapa Bongo, kuna pesa unatoa ili ndio muone daktari. Na wengine hawajaienda hospitali hapa wamecheka tu sababu hajaifika huko. Ni kucheka tu wanacheka hapa, tunawaelimisha wanacheka tu. So Mheshimiwa Spika, hii daktari unaambiwa daktari labda wa meno atapatikana Alhamisi. So njoo Alhamisi mtaonana na daktari. Labda daktari wa mifupa anapatikana Jumatano, njoo Jumatano ndio utamwona daktari. Lakini sasa sioni yule mheshimiwa ananiambia mtu ambaye anaitwa CEO, daktari ile gharama amesomea, anahitaji mshahara. Hiyo CEO sidhani kama anaweza kukaa tena katika hospitali alipe 50,000 ama 70,000 kama daktari awe kama CEO na amesomea kazi ya doctor. Akae hapo alipe 70,000, Mheshimiwa Spika. Ambaye amesimamishwa kazi, masimamizi yake mbaya ni CEO. Maana kulingana na yeye vile kazi alikuwa anahitaji afanye, amelala. Imebidi Machere apige kelele ndio kama anachukua hatua kumweka aside. Lakini Kenya tuliona kijana Ojwang alipouawa wakisema Lang'ati si Lang'ati afutwe kazi, aliwekwa aside baada ya vijana kutulia, si yuko kazi. Sasa mnajuaje kama CEO atarudi kazi? Mheshimiwa Spika, nataka Mheshimiwa Gavana hakuje open aseme makateli wameparalyze kazi yake, kwa sababu hawezi kukimya na wananchi wanaendelea kuumia. Mheshimiwa Spika, ni akuje open aseme mimi kazi ambayo mlinichagulia naona nimefungwa mikono, siwezi kuifanya, kwa sababu hasiendelee kulala na hali kuna mali imeparalyze watu. Ukipata katika county assembly kuna mswada haipitishwi. Hivi hospitali ya Makadara inafanya kazi, Mheshimiwa Spika, atafanyaje kama mswada ipitishwe pale na inapitiwa katika komiti ya health ikiwa na chairman ameketi hapa ndio apeleka mswada, ndio maneno unapata kitanda kule ni 50 1300, mtu analala pale na unapata spika ameungana na wengine, tuwache tuende tukatoa wale wameshindwa kutoka. Si wapitishe mswada kule county assembly, kitanda angalau iwe ni 400 ama 500, badala ya kuenda kule kuonekana kwenda kutoa wale wameshindwa. Hii pesa ikiwa kidogo hapa wataweza kujilipia ili watoke kwa hospitali. Mheshimiwa Spika.
Haya, chukua swali, chukua swali hapa.
Amekuja saa hizi kutoka Uganda, Mheshimiwa Spika.
Mr. Mheshimiwa Ondara, mimi nakuuliza tu kwamba ukisema governor ameshindwa kazi sababu ya makateli. Governor wa Mombasa ni wa ODM. Majority katika bunge ya Mombasa ni wa ODM. Governor wa Mombasa ni deputy leader wa ODM. So unajua kuna kitu huwa inaitwa nini, kama kuna kitu inahitaji votes, governor kuna influence katika bunge. So ina maana governor plus MCAs bado wameshindwa na makateli, na kama wameshindwa na makateli, hiyo ina maana gani? Nini, yani tuna uongozi ama tuna uongozi ama nini tuna nini, tuko nyuma ya makateli. Tunaweza kuwa tunaongea juu ya makateli ilhali governor ameshindwa na kazi. Sidhani kama governor plus MCAs wanaweza shindwa na makateli.
Mheshimiwa, ni kama nimesimama hapa kuhusu ODM. Once governor amechaguliwa na wananchi, hakwangi governor wa ODM, anakaa ni governor wa kaunti ya Mombasa. Sasa miswada nyingi inapitishwa katika county assembly. Unapata speaker wa county amekusanya MCAs karibu 24 wanatembea na handout, ambapo ndio wanafaa wapitishe mswada kule county assembly. Maanisha wao wametekwa na makateli kusabotage governor. Sasa kwa hivyo governor hana say kwa MCAs, akijaribu kuzungumza anasema tutakuibia. Maana gavana ameimpeachiwa kule. Sasa ni gavana akuja hapa ni kwa wale ambao walimpigia kura. Aambie wale wamenishinda, wanataka kusabotage kazi ambayo mlinipa nyinyi wananchi kupitia wale watu ambao county coordinator ambao ni wake, ili kama tukiona hawafai sisi tutakuwa tuuze maandamano ama tuambie enda uvunje bunge, waende nyumbani, tukuje kuchagua gavana na MCAs wengine ambao wanakubali kufanya kazi yao. Maanisha hawa gavana hata akienda kuchaguliwa hapa, achaguliwa na makateli. Walimuita Nairobi Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta akamkalisha, tutaenda kuchagua kule Mombasa. Tutanyonga huyu Sonko, huyu Saba tutanyonga yeye, tukupe kiti. Hata watu wengine wale kutoka Nairobi wakapewa kazi hapa, Mheshimiwa Spika alipewa si misesi yake. Na maanisha kwamba kuna watu nyuma yake ambao kama hawezi kufanyia kazi, hawezi kufanya kazi. Gavana awe open, atuambie hii kazi ya swala la maji. Sasa tulikuwa tunauliza swali, anasema ni Coast Water, si nini, si akuje open, maana kuna watu wamemfunga mkono Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo swala hii ya hapa county government, hata ule CEO kama anapenda asipende, maana kuna makateli yanaonekana anapeleka serikali, hatarudi kazini. Hatarusi yeye amefungwa mikono Mheshimiwa Spika. Inamaanisha kama natulia naye wa Mombasa si wa kutufanyia kazi sisi. Ameogopa waliomweka kazini Mheshimiwa Spika. Nikitoka hapo Mheshimiwa Spika, nilikuwa nazungumzia kwanza swala ya Fred Okengo Matiang'i Kalonzo. Mheshimiwa, hauwezi beba na rangi ya red. Hauwezi beba na rangi ya red ungojee uchaguliwa kwa flag bearer. Wale wafuasi wa Wiper ni afadhali mwanze kuvumilia kwamba sisi sote tuko pamoja, Kalonzo tutamtafutia kiti hapo nyuma, lakini flag bearer ni Fred Okengo Matiang'i. Kwa nini tunasema hivyo Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Spika, tunaona track record ya Mheshimiwa Okengo Matiang'i na tukikombea track record ya Mheshimiwa Stephen Kalonzo. Tuseme kama Stephen Kalonzo hajui kazi, lakini kidogo kidogo Mheshimiwa Spika, Kalonzo ako baridi.
Haya, chukua swali. Chukua swali.
Ndio nimeanza kuingia swali gani?
Chukua swali.
Mr. Speaker, nauliza mheshimiwa mwenye uko kwa floor kama ni experienced politician. Between Kalonzo na Matiang'i, who needs political popularity?
Mheshimiwa, nilikuwa naongea kuhusu experience, sikuongea kuhusu popularity. Popularity ni wewe umependa Kalonzo tu kwa sababu ni Mkamba, lakini ukiingia kwa upande kwa kazi hakuna kitu amefanya. Hata kisima moja kule Ukambani ilikuwa akatoka akiwa vice president, ilikuwa inachimba na shilingi 10,000, alishindwa. Kwa hivyo 100,000 anaweza chimba. So Mheshimiwa Spika, tunaangalia quality ya mtu. Alitengeneza jela kule Ukambani akaweza, akaweka TV, akaweka mattress, Hata mtu akiiba tairi hapa akifunga pale anasema pale ni nyumbani tu. Akija hapa ukimwambia utafungwa tena, anaambia pale si nyumbani, nitakuja nirudi na maharagwe iko, sukuma iko, cabbage iko. Lakini wakati ule jela ilikuwa ni kurekebisha mtu. Aende pale pate maisha ni magumu, alime, afanyishwe kazi, akirudi hapa anasema pale siwezi kutaka kurudi. Lakini sasa hizi wengine ukiwauliza hapa anasema hata pale ni nyumbani. So Mheshimiwa Spika, tukiangalia track record for 7 years, hawezi kupima track record for 40 years. Amekaa 40 years for nothing. Anasema mimi senior counsel. Mwingine amekaa miaka 7 lakini kuna kitu amefanya. Mheshimiwa Spika, tuwacheni mapenzi kwa sababu ni mtu wetu. Tufanye quality. Tunakombea rais aliye kwa kiti na mwenye anakuja kumtoa. Tusiseme kwa sababu ya ukabila kwamba mimi ni Mkamba ama mimi Mkisii sababu na msifu. Ni kazi iliyofanyiwa. Akasema hapa mzazi atalala Disemba nyumbani akiwa anajua mtihani mtoto alipata vipi, ili ajipanga tusitumie pesa vibaya. Christmas akifika Januari ana pesa, analala. Akasema hii haiwezekani, ikawezekana. Sasa hizi serikali imeshindwa kudhibiti magari hapa, hata iko Nyeri. Gari zinatembea usiku za shule zinatembea usiku. Na sheria Matiang'i alikuwa amepitisha vizuri kwamba gari ya shule ikifika saa 12 jioni inaweza lala end police station ambayo iko karibu ndio inaweza safari. Nimeona serikali ya William Samoei Ruto gari za shule zikifanya accident usiku. Na siruhusiwi kutembea usiku kwa sababu sheria ilikuwa imewekwa. Lakini huyu bwana wako kwa serikali ameleta, anasema hiyo ni wacha tu tembea magari. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, hii mimi ninaomba wale wafuasi tuko opposition tukubaliane kwamba kama tutamtoa William Samoei Ruto, tumuweke na mtu ambaye ako na record. Tusiweke mtu tu sababu tunataka kutoa ati ukiuliza mwingine anakuambia bora tu William Ruto aenda, na akishaenda uweke mtu mwingine hawezi kazi, atatoroka kiti asubuhi. Mheshimiwa Spika, kidogo tu Mheshimiwa Spika, wakati Kalonzo alikuwa ameshikana na baba, baba alimtest wakati birthday, akampa keki aende kukatia Jaramogi Oginga Odinga pale, akapigwa tia gasi, akaacha keki, akatoroka, akasema alikuwa anataka kuniua. Ukimpa kiti si atatoroka akiacha hapo. Mheshimiwa Spika, kwa hivyo Mheshimiwa Spika, nina summarize nikisema kama ni the best president katika opposition tumchague Dr.
Summarize, summarize, summarize.
Fred Okengo Matiang'i, na pia kama hamtaki si lazima, maana kuna pesa yake, na sisi Wakisii tuko na ndizi na matoke, watu tunaenda kula, endelea kuteseka tu nyinyi vile mnataka.